Okay, hii ni Jifunze Leo YouTube channel. Karibu tena uweze kujifunza nami lugha ya Kiswahili. Okay, this is Jifunze Leo YouTube channel. Welcome again to learn the Swahili language. Tunajikita kwenye kujifunza kusoma na kuandika silabi za Kiswahili. We are basing on reading and writing the Swahili syllables. Tunajua kwamba Kiswahili ili uweze kujua kusoma na kuandika lazima ujue silabi. For you to know how to read Swahili, how to read the words of what? Of Swahili. First of all, you are supposed to know how to determine how to read the Swahili syllables. Leo tunaenda kujifunza hizi silabi mwambatano au changamano. Today we are going to learn this or to read this what? To read this what? Complex syllables. Okay? We have got syllables here. Let us start direct. Okay? Ngoja tuanze moja kwa moja hapa. Rwa, rwe, rui, ruo, ru. Our heading, kichwa chetu cha habari says that herufi za Kiswahili au tunaweza kusema silabi za Kiswahili. Okay? So tumejifunza rwa, rwe, rui, ruo, ru. Okay, we have learned what? Rwa, rwe, rui, ruo, ru. Let us see the second what? The second line. Second line, mstari wa pili. Swa, swe, swi, swo, su, su. Okay? Swa, swe, swi, swo, su. Okay? Let us see the third line. Tuangalie mstari wa ngapi? Wa tatu. Twa, twe, twi, two, tu. Okay? Tu, tu. Eh? Okay, this is what Swahili syllables, complex syllables. Complex what? Syllables. Why? Let us maybe start to explain the first line. Ngoja nianze kuelezea mstari wa kwanza, okay? At this first line which I said rwa, rwe, rui, ruo, ru, okay? Kwa nini tunasema hivi? Kwa nini tunatamka hivi? Why we pronounce that? Tunatoa matamshi hayo kwa sababu maalum. Okay? We pronounce that for the reason. Why? Kwa nini? We have got what? Ra. Okay? We have got what? Wa. Okay? And we have got what? The vowel. Which vowel can be vowel A, like that. Can be vowel A, can be vowel A, E. Okay? So, when you say rwa, it means that together we combine R and wa. Kwa pamoja tunachanganya ra na wa, vinatamkwa kwa pamoja rwa. Ikiwa peke yake, when it remain this one ra, it will be ra. Hii ni ra. Okay? What? Ra. Tukiweka e, re. Tukiweka I, r au e, r.
Then O, R, then U, R. Okay? So when we add, kwa hiyo tunapoongeza wa, tunaita nini? Rwa, rwa, rwa. Okay? Haya. Next one, this one. Swa, swe, swi, swo, su. Okay? Why? There is a combination. Kuna mchanganyiko. Kuna mchanganyiko wa nini? Kuna mchanganyiko wa, okay. Inayofuata, the next inayofuata swa, then swe, swi, swo, su. Kwa nini tunatoa matamshi haya? Why we pronounce like that? Kuna muunganiko wa silabi mbili au herufi mbili. There is a combination. Okay? Two letters joined together. So we pronounce it together. See, okay? When it this one with vowel maybe A, tunaisoma sa. We read as a what? Sa. And when there is vowel A, we read what? Se. Si, so, su. We see other vowel A, E, I, O, U. Lakini, but when we add wa, tunapoongeza wa with vowel A, we read it, we pronounce it, okay, together. With the pronunciation, sound pronunciation shows us there is a combination between sa and wa. Kuna mchanganyo. Unapokuwa unatoa matamshi, inaonyesha dhahiri kwamba umechanganya vitu viwili, sa na wa, sua, sua, sua. Kwa hiyo pakiwa na irabu e tutaita swe. When there is e, we say sui. Okay? Suo, su, same. Let us see the last line. Okay? Tua. There is syllable ta. Okay? Ta, and when we add wa with vowel a, we say tua, tua. So we get word like Rwanda. Tunapata neno kama vile nini? Rwanda. Tunapata neno kama vile Rwanda. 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 Okay? Rwanda is a country in Africa. Okay? Tunaweza tukapata neno kama vile nini? Sweater. Sweater. The same in English we call it what? Sweater. Complex syllable swe and simple syllable ta. Tunaweza tukapata neno kama vile nini? Tweta.